Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, kipindi cha Bible Study kinaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 2 usiku kwa masaa ya Dallas, Texas. Na Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu ambacho kinakuwa kinatumia dakika 90. Vipindi vyetu vya Bible Study vinasikika ulimwenguni kote kwa watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa utaratibu wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Prisca Mungai-Mshana kwa ukaribisho huo. Na amechukua nafasi kuwakaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi hiki cha Bible Study lugha ya Kiswahili kinachowajia kwa hisani ya makanisa Umoja, makao makuu ikiwa ni pale Dallas, kanisa lilipo pale ulipo kimtandao. Kwa hivi sasa laini zetu ipo katika mute, tafadhali kuwa shemasi forward ile invite iliyokaribisha katika kipindi kwa watu wengine watatu popote walipo duniani, kwa taarifu kwamba kipindi chao cha Bible Study kiko hewani, na utafanya hivyo basi kama ni siku ya leo tarehe 18 Januari kwa huku Marekani, ambayo ni 19 alfajiri kule nyumbani East Africa. Kwa ambao mtakuwa mnasikiza kipindi hiki katika recording katika channel yetu ya YouTube Umoja Bible Study YouTube. Basi kumbuka kwamba tunakuwa hewani katika live environment kila Alhamisi saa 1 za usiku kwa saa za pale Marekani ya Mashariki, na inakuwa ni saa 10 alfajiri kwa Afrika ya Mashariki. Kipindi choko hewani kwa siku ya leo ni kipindi cha title inayosema Zielewe Aina za Sadaka. Kipindi hiki kwa siku ya kwanza, niseme kwa pati ya kwanza, ilifundishwa na mtumishi wa Mungu, mtumishi mhubiri na mwalimu Valence Vicent wa huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani pale Sinza, Tanzania, na leo atatufundisha katika sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza alitudokeza kwamba ziko aina 8 za sadaka, na kwa kuzitaja basi aina hizo ni sadaka ya zaka, wengi tunapenda kuita fungu la 10, sadaka ya malimbuko, sadaka ya sikukuu zilizoamriwa, sadaka ya nadhiri, kiapo ama kitanzi kwa kitu kimoja hicho, sadaka ya moyo wa kupenda, sadaka ya mbegu, wengi tumeshaisikia, na sadaka nyingine ni sadaka za maskini, wajane, yatima na wageni. Na sadaka ya mwisho ama aina ya mwisho alikuwa amezungumza ni sadaka ile ya msukumo wa ndani kwa sababu maalum. Na katika sehemu ya kwanza hiyo ndio ambayo tulikuwa tumeisoma. Ataingia hewani kwa hivi sasa, atatufunga kipindi kwa sala jioni, na ataingia moja kwa moja katika zile aina 7 za sadaka zilizobakia. Na kumbuka basi, kwa sababu hii ni Bible Study, tunatumia Biblia. Kuwa na Biblia yako karibu ili uweze kufuatana naye katika ile mistari ya Biblia ambayo ataisoma. Basi kupoteza muda, nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vicent, na muone yupo katika line, aingie moja kwa moja katika sehemu ya pili, na kama alivyosema basi ataanza kwa kufungua kwa sala ya jioni. Mtumishi wa Mungu, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study ya makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili.
Asante sana mtumishi na ndugu Jerry, Mungu akubariki sana. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumshukuru Mungu wetu Jehova kwa kutupa kibali cha kuwa hai tena mpaka kuweza kufikia kipindi kama hiki cha leo. Neno la Mungu linasema ni huruma zake Bwana kwamba hatuangamii, maana huruma zake ni mpya kila itwapo leo. Hakuna chochote ambacho tunaweza tukasema tumekifanya mbele za Mungu tukawa hai au tukawa kama tulivyo. Mtume Paulo anasema nimekuwa kama hivi nilivyo kwa neema yake Mungu tu, na neema yake Mungu kwangu haijawa bure. Akizungumza kwamba neema ya Mungu kuna kitu imefanya kwenye maisha yake. Kila mtu anao sababu ya kumshukuru Mungu. Si lazima tuone kuna muujiza fulani umetendeka, lakini ile kuwa hai, ile kwamba tunaweza tukazungumza, ile kwamba tunaweza tukasikilizana, ile kwamba Mungu ametupa majira mengine, ni jambo la kumshukuru Mungu kutoka kwenye mioyo yetu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Na hii ni madhabahu kamili kabisa tunapokusanyika wawili watatu, neno la Mungu kwa ajili ya neno la Mungu au kwa ajili ya Yesu Kristo. Biblia inasema na Yesu yupo katikati yetu. Basi natakasa madhabahu hii kwa damu ya Yesu, na simu yako unayotumia au unatumia kompyuta, damu ya Yesu iweze kupatakasa hapo ulipo.
Inawezekana uko nyumbani, uko kwenye gari, uko ofisini. Kwa damu ya Yesu Kristo pakae mahali patakatifu sasa, patakaswe na Roho wa Mungu apakatamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ya utakaso, naachilia damu ya Yesu ikasimame kinyume kabisa na kile elimu ya giza ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu aliye hai. Ninaangusha ngome za mawazo mabaya na ninateka kila fikra ipate kumtii Yesu Kristo. Na watisha wakuu wote wa anga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wasiweze kusimama kabisa kuinterrupt au kuharibu huduma hii au kuharibu kipindi hiki. Roho wa Bwana Yesu akatawale, na mbegu hii ya neno ikaanguke kwenye udongo mzuri, ikaweze kuzaa matunda kwa Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi kama
Amen.
Amen.
nilivyosema mwongozo,
Amen. Amen.
wiki iliyopita tulizungumza kwa habari ya sadaka. Nilitaka taja tu haraka haraka, nilisema aina ya sadaka 8, lakini ile kusema aina ya sadaka 8 inawezekana zikawepo nyingi zaidi. Nilichoweza kusema ni ile sehemu Mungu aliyoweza kunifunulia mimi kama mimi, kwa sababu tunapokea mbele za Mungu ufunuo kwa kadri, sio kama tutakavyo, bali kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyo. Kwa hiyo inawezekana zikawepo nyingi zaidi, lakini hiki ndicho kile ambacho mimi nakifahamu mimi, na kile ambacho nakifahamu ndicho ambacho naweza kukakitoa. Mtume Petro na Yohana walisema sisi hatuna dhahabu wala fedha, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa hiyo huwezi ukampa mtu kitu ambacho huna. Kwa hiyo hizi sadaka 8 haina maana kwamba hata ukisikia mtu anasema ziko sadaka 12 useme kwamba mtumishi wa Mungu alituambia ziko 8. Hapana, mimi nimesema ile sehemu Mungu alionifunulia. Inawezekana ziko nyingine za zaidi na hizo labda sijazijua, lakini hizi ndizo sadaka ambazo kwa wakati una majira haya niliweza kuzielewa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Nilitaja sadaka ambayo tulizungumzia wiki iliyopita. Nilizungumzia sadaka ya msukumo wa ndani ambayo nilizungumzia kwa kirefu sana. Nikasema ni sadaka muhimu sana kwa sababu ni sadaka isiyokuwa na majira wala na wakati. Ni sadaka tu inaweza ikaja ukasukumwa tu ndani kwenda kutoa sadaka kwa sababu ya kitu kinachopita kwenye maisha yako. Umeona labda Mungu kafungua ukurasa fulani, ghafla unasikia ndani kusukumwa kwenda kutoa hiyo sadaka. Inawezekana kafungua majira, labda ni kwenye ndoa au ni kwenye kazi yako, labda kuna cheo kimeongezeka au ni mshahara umeongezeka au ni kazi mpya umepata, nikasema, au umehamia makazi mapya na eneo jipya, au kuna namna ambayo yoyote ile ambayo imetokea, basi ule msukumo unatokea ndani, katoe sadaka haraka. Na tuliona mfano kwa habari ya Suleiman, hakuna mahali Mungu alimwambia akatoe sadaka, lakini alipata tu msukumo. Baada ya kupokea ile nafasi kutoka kwa baba yake Daudi, aliongozwa moja kwa moja kwenda mlimani kwenda kutoa sadaka. Ni hali ya ndani, mahangaiko ya ndani ndio aliyompelekea. Na kule unaona Mungu akimwambia omba lolote, na yeye akizungumza kwa habari ya ufalme ambao Mungu amempa, na baadaye akaomba hekima. Lakini jambo lingine tuliona mtu mwingine ni ule mama Mshunami pia, ambao tuliona katika Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi wa 11, alipata msukumo wa ndani kumshurutisha mtumishi wa Mungu Elisha aweze kuingia na kuwa kwenye nyumba yake. Lakini baadaye msukumo ule ukaendelea kujenga kichumba ambacho Elisha angeweza akaingia kule na msaidizi wake, akimwambia mume wake, tumjengee huyu kama unaona vema, tukafanye chumba cha juu ili atakapokuja huyu mtu wa Mungu aweze kuingia hapo, tumwekee na kitanda ndani, tumwekee na meza, tumwekee na taa, ili atakapopita huko, atakapopita hapa aweze kuona mahali pake maalum. Kwa hiyo tunaweza tukaona ile ni msukumo wa ndani ulimsukuma yule mama ambao ilifungulia Elisha kuweza kuzungumza naye kwa habari ya mtoto na akapokea mtoto wake. Lakini tuliona pia Nuhu, sadaka ya msukumo wa ndani kwenye Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 20 hadi 21. Baada ya kutoka kwenye safina, hatuoni mahali Mungu alipomwambia sasa Nuhu toa sadaka, lakini yeye mwenyewe alipata msukumo wa ndani. Ni hali ambayo inakutokea na imewatokea watu wengi sana, na hii sadaka ni muhimu. Hii ndio sadaka ambayo huwezi ukaipuuzia. Pale unaposukumwa, toa sadaka, toa sadaka haraka, ni majira mapya kwako. Toa sadaka pia ni majira mapya kwa watoto wako au kwa mtoto wako au kwa mume au kwa mke. Toa sadaka, ni majira mapya kazini kwako. Tunaona ya kwamba Nuhu alifanya hivyo na Mungu akazungumza akasema kwamba sitaipiga tena dunia kwa namna nilivyoipiga. Sasa tunaangalia sadaka hizi nyingine ambazo nilisema kifupi, nilisema pia iko sadaka inaitwa zaka, na tutazungumza sasa kidogo kidogo hapa na kwenda kuhitimisha na kuruhusu maswali. Zaka ni kitu ambacho kimezungumzwa na watumishi wengi sana, na kila mtu ukizungumza naye atakwambia kwa jinsi anavyoelewa. Lakini zaka ni kitu kilichoamriwa na Mungu na kikazungumzwa, tukakiona katika Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anasema, leteni zaka, leteni zaka, leteni zaka, leteni zaka kamili, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Na Mungu anazungumza katika namna hiyo, na hii kitu ilianza watu Malaki Mungu waliozungumza nao ni watu waliojikuta wako kwenye majanga mbalimbali. Ukisoma kuanzia kule mwanzo, wana majanga mbalimbali, wanalima hawavuni, mizabibu yao inapukutisha matunda kabla ya wakati wake. Kwa hiyo ni watu walioweza kusogea mbele za Mungu kuomba. Hao walikuwa wameenda hatua moja ya kimaombi. Ndio Mungu akazungumza mstari ule wa 7, Malaki 4:3-7 akasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Alafu anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema tukurudie kwa namna gani? Unaweza ukaona ni watu ambao kwenye swala la kwenda kanisani na kufanya vitu vyote vinavyohusiana na ibada walikuwa wako smart. Ndio maana hata Mungu alipowaambia nirudieni, hawakuona tukurudie kwa namna gani. Biblia haijakosea. Wanauliza, mbona tuko pamoja na wewe, tumekukosea wapi? Kumbe unaweza ukamwacha Mungu kwenye kipengele fulani. Unaweza ukamwacha Mungu kwenye kipengele fulani kwenye maisha yako. Unaweza ukamwacha Mungu kwenye kipengele cha kusamehe, unaweza ukamwacha Mungu kwenye kipengele cha sadaka, unaweza ukamwacha Mungu kwenye kipengele cha kusifu na kuabudu. Hicho kitu kwako hakipo kabisa. Unaweza ukamwacha Mungu kwenye kipengele cha kusoma neno. Kwa hiyo kumwacha Mungu si kitu cha jumla, ni kitu ambacho unakuta kipengele hiki kimenyamaza. Labda una nyumba labda ina room 5 au room 4, kwamba kuna chumba ambacho taa haiwaki kabisa, ukiwasha haipo, haiwaki. Ndicho kitu ambacho kilitokea kwa hawa watu ambao Malaki alipewa neno akazungumze nao. Nauliza, tukurudie kwa namna gani? Alafu mstari wa 8, Mungu anawajibu anawaambia, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tunakuibia kwa namna gani? Unaweza kuona ni watu ambao walikuwa wameenda level nyingine ya kuomba kiasi kwamba Mungu anazungumza na wao wanajibu. Si watu wengi wamefikia hii level. Sisi tunaweza tukaenda kwenye maombi tukaomba na tukaondoka hapo, amesikia hajasikia, tunaamini amesikia. Lakini wao walikuwa na neema ya kuweza kuomba na kusikiliza na kujibu. Ndio maana walisema tumekuibia kwa namna gani? Ndio hapo akasema sasa mmeniibia kwa namna gani? Yeye akasema kwamba mmeniibia kwa zaka na dhabihu. Anawaambia sasa ndio maana haya mabalaa yamewakuta, kwamba vitu vinapukutisha matunda yenu kabla ya wakati wake. Unaweza ukaona kwamba labda hii kupukutisha matunda kabla ya wakati, kuna vitu ambavyo vinaweza vikaanza kwenye maisha ya watu, kwamba kuna kitu kinaanza kizuri tu alafu kinapotea. Yaani kuna kanuru fulani kalikuwa kanakuja kazini kakazima, kuna taarifa njema ikazima. Hii viko vitu vya namna hiyo. Labda mtu alikuwa anataka kuchumbiwa, ghafla mtu kamwacha pasipo kujua nini kimetokea. Ni kupukutisha matunda kabla ya wakati wake. Kwa sisi ambao tuko huku Tanzania na labda umetokea eneo la Kilimanjaro ambao tumetokea kule, kuna miti ambayo inaitwa kahawa. Ile kahawa kuna wakati ingeweza ikazaa sana, na unaweza ukaona miti imechanua, kuna vile vikahawa vidogo vidogo ambavyo ni vya kijani. Mkulima anasema tutavuna sana mwaka huu. Kungeweza kukapita kaupepo fulani, yani miti yote ikapukutisha zile mbegu zote, zile vikahawa ambavyo ni vya kijani vyote vikaanguka chini. Na wakati huo ilikuwa ni kilio sana kwa wakulima, kwa sababu mpaka waje wasubiri tena ni wakati wa majira mengine, kwa sababu zile kahawa zinavunwa wakati zikiwa zimeiva. Sasa vimedondoka vikiwa vidogo, kwa hiyo havifai kitu chochote. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinawapata hawa watu wa Malaki. Na Mungu sasa anawajibu mambo hayo yanayotaka kuanza kwenu yanapotea, mizabibu yenu kupukutisha matunda kabla wakati wake. Anawajibu, anawaambia ni kwa sababu tu hamtoi zaka kamili, ni kwa sababu mmeniibia mimi. Lakini ukiangalia pia katika Nehemia 13 mstari ule wa 10 hadi wa 12, Nehemia 13 mstari wa 10 hadi wa 12 unalikuta tena jambo hili. Nehemia 13 mstari wa 10 hadi wa 12. Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi kila mtu shambani kwake. Ndipo nikagombana na mashehe nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Kisha nikawakusanya nikawaweka mahali pao. Mstari wa 12, ndipo Yuda wote walipoleta zaka na nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Unaweza ukaona wakati Nehemia alipokuja kujenga ule ukuta wa Yerusalemu, kuna mambo aliyatengeneza mengi. Eneo la kwanza alilolitengeneza ni kuhakikisha sehemu ya fungu la kumi imerudi, ilikuwa imeshapotea. Na hata sasa hivi kuna watu wanapotea, wanasema au ni mambo ya zamani bana, hayatuhusu. Nehemia aliporudi, kitu ambacho kilifanya ule mji ukakaa namna hiyo ni Walawi kukimbia. Anazungumza, unaona Walawi amewaweka hapa mpaka waimbaji. Kwa mwimbaji ana nafasi pia ya kupokea fungu la kumi, anaweza akapewa kabisa. Ndio maana anasema akakusanya Walawi na waimbaji, you see? Alafu anasema kwamba akawaita akazungumza nao, na watu sasa wakaanza kuleta tena, mstari wa 12, Yuda wote, sio mmoja mmoja, wote wakaanza kuleta tena zaka kama zamani, na nyumba ya Bwana ikakaa salama. Lakini Yesu alizungumzaje kwenye eneo hili la fungu la kumi? Kwa mtu anaweza akasema, hebu tuambie mtumishi, kwenye Agano Jipya hiki kitu kimekaa kaaje? Tunakiona katika Luka 11 mstari ule wa 42. Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 42. Kuna kitu tutaona pale Yesu alikizungumza. Luka 11 mstari ule wa 42 anasema hivi: lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa matoa zaka. Unaona ametaja Yesu sasa, ona kitu alichokizungumza hapa katika Luka 11 mstari wa 42. Anasema ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Nataka usikie hapa neno bila kuyaacha hayo ya pili. Yesu alikuwa anawaita Mafarisayo kwamba ni wanafiki kwa sababu walikuwa hawafundishi kitu kingine. Yaani tunaweza tukasema kama Januari mpaka Disemba ni zaka tu, ni zaka tu, ni zaka tu. Akasema mbona ambalance, ni kama anaambia mbona ambalance story, mbona hamzungumzi mambo ya upendo, mbona hamzungumzi mambo ya adili, mnazungumza zaka tu kwa sababu labda hiyo zaka kuna namna mnafaidika nayo. Akamwambia zungumzeni mambo ya adili pia na mambo ya upendo bila kuyaacha hayo ya pili. Yapi? Hayo ya zaka pia msiache, siyafuti hayo msiache, lakini mbalance. Na sisi tunajua watu wa Mungu, katika kitu chochote unachotaka kujua kimekaje kibibilia, lazima ukitazame pia Yesu alikizungumzaje, kwa sababu yeye ndiye ukamilifu wa Agano Jipya, kwamba Agano la Kale ni kama kivuli sasa, lakini yeye alikuja kutimiza Agano Jipya. Kwa hiyo lazima uweze kupata pia Yesu anakizungumzaje hiki. Kuna mahali fulani alikuwa anazungumza, kuna watu wanatamani kuwa kama Elia, wengine wanatamani kuwa kama Musa, kama watumishi fulani anaweza kasema mimi ni Elia Mtishbi, lakini sio sifa. Sisi ni wafuasi wa Yesu, tunatamani kuwa kama Yesu kwa sababu nyakati za Elia na Musa zilipita. Na ndio maana unaona kuna wakati fulani Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake na watu wakamdhihaki. Yakobo na Yohana wakasema, Bwana turuhusu tusituite tu moto kama Elia uwarambe hawa watu. Unaweza ukaona Yesu akwenda kwenye ile nia ya Elia. Yesu akasema ya kwamba hamjui ni roho ya namna gani mlionao ninyi. Akawakemea hiyo roho ya kutaka kuangamiza angamiza watu, wapigwe wapigwe, hiyo sio roho itokao kwa Mungu. Tunawachana, tunawaharibu, wafe, tunawazika. Akasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo, maana mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, bali alikuja kuokoa. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa anawaambia zile zilikuwa ni hasira au emotion tu za Elia, kwa sababu mtu anapopewa mamlaka ya Mungu anaweza akaitumia vibaya. Mafuta mtu akipewa, watu wanaweza wakapigwa wakafikiri ni Mungu, kumbe ni mtu tu amekasirika akatumia nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, vinywa vyenu visiwe rahisi kulaani, bali viwe rahisi kubariki. Kwa nini? Wana authority. Kwa hiyo ni kama vile Yesu aliwaambia kwamba Elia kufanya vizuri pale, hao watoto, fikiria watoto walirambwa na wale mbweha. Kwa hiyo haikuwa sawa sawa. Yesu akamwambia ni amjui ni roho ya namna gani mlionao. Sasa unaona hapa Yesu amezungumza hiki kitu cha zaka akisema yafanya pia, yafaa pia hata hao ya pili ya zaka msiache. Hii ni eneo la zaka, lakini eneo la pili ni sadaka ya vitu vya kwanza au au mzaliwa wa kwanza au malimbuko. Nilisema tunaona katika Hesabu sura ile ya 18, Hesabu sura ile ya 18 mstari ule wa 15. Hiyo anazungumza hapa eneo la sadaka ya vitu vya kwanza, na pia Nehemia 10:36. Hesabu 18, andika kama unaandika, mstari ule wa 65. Hesabu, alafu andika pia mstari wa 15, mstari wa 15, alafu andika Nehemia 10:36. Tukiangalia Hesabu sura ile ya 18 mstari wa 15, anazungumza anasema hivi: kila kifunguacho, kila kitu kilichowekwa wakfu katika Israeli kitakuwa chako. Kila kitu kilicho katika nyumba yako atakula vitu vyote. Mstari wa 15 tunataka tuone vizuri. Kila kitu, kila kifunguacho tumbo cha wewe, cha wenye mwili wote, watakachomsogezea Bwana, cha wanadamu na wanyama ni chako. Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa. Alikuwa anazungumza vitu vya kwanza na jinsi vilivyokuwa vinapelekwa mbele za Mungu. Sasa unaona kwa mfano wazaliwa wa kwanza ni sheria ya kimungu kwamba mzaliwa wa kwanza anapelekwa madhabahuni. Anasema utamkomboa, maana yake ni kwenda kutoa sadaka kwa ajili ya ule mzaliwa wa kwanza. Sio kwamba unampeleka yule mtoto akateketezwe, ni kwa sababu Yesu alishatolewa sadaka kwa ajili yetu, na Mungu alizungumza. Sasa inapokuwa ni kitu cha kwanza namna hiyo, kuna sadaka unaipeleka mbele za Mungu kwa ajili ya vile vitu, kukomboa. Kama ni mtoto unamkomboa, kama kuna kitu cha kwanza unakipeleka. Na hii sadaka ambayo inaitwa pia malimbuko ni sadaka pia, ninapoifundisha na kuambia watu, ukiona mtu ameweza kufanya hiyo, huyo mtu moyo wake ni moyo ulioambatana na Mungu, sio mchezo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ukiona mtu ameweza kuleta labda sadaka mshahara wake wa kwanza kanisani, sio kitu cha mchezo, sio kitu cha mchezo. Ukiangalia katika Nehemia 10:36 anasema tena wazaliwa wa kwanza wa wana wetu na wa wanyama wetu, kama ilivyoandikwa katika Torati, ilivyoandikwa, na wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe zetu na kondoo zetu, ili kuwaleta nyumbani mwa Mungu wetu, kwa makuhani watumikao nyumbani kwa Mungu wetu. Tena tuyalete malimbuko ya unga na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti na namna zote. Kwa hiyo unaona anazungumza aina za sadaka zilizo za kwanza kwanza. Kwa hiyo mtu wa Mungu unaweza ukaona katika jina la Yesu unachozungumza ni kitu ambacho kinamhitaji mtu sana moyo wake kuambatana sana na Mungu. Fikiria mtu hajapata kazi miaka 3, alafu anakuja kupata kazi anasema huu mshahara ni malimbuko na upeleka wote. Na nimewahi kuona watu wa namna hiyo, na nimeona vita yao kazini, Mungu akipigana, na si rahisi kupigana na watu wa namna hiyo. Mtu aliyepeleka malimbuko kwa Mungu si rahisi kupigana na hicho ambacho kimebaki katika hayo malimbuko aliyotoa, kwa sababu ni kama amepeleka mzaliwa wake wa kwanza kwa Mungu. Hapa inamhitaji Mungu kweli kweli. Ni rahisi mtu kutoa fungu la 10 sana, ni rahisi, nimeona kwa wengi, lakini sio kwenye kipengele cha malimbuko. Kwa kwenye eneo hilo Mungu atusaidie na atupe moyo wa kumpenda katika kila namna, kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote. Ziko sadaka zinaitwa sadaka za sikukuu zilizowekwa na zilizoamriwa. Sadaka za sikukuu zilizowekwa na zilizoamriwa. Wakati wa Agano la Kale, kila sikukuu zilizoamriwa watu walitoa sadaka kwa zile sikukuu, na ndio maana watu wengi hawajui zinapokuja sadaka zile za labda ni sadaka ni sikukuu ya Christmas ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu, au ni sikukuu ya Pasaka, watu wakipewa bahasha maalum, kuna watu huwa waelewi. Kiufupi ni kwamba sikukuu zilizoamriwa au sikukuu ambazo tumezitambua au zimetambuliwa Kikristo, ni kwamba lazima kwa hali ya kawaida utaongozwa tu kutoa sadaka ya kipekee kwa Mungu kukuweka hai na kuweza kuona siku ya namna hiyo. Kama Kristo labda Mungu alimtoa mwanaye wa pekee ili kila mwamini asipotee awe na uzima milele. Hakuna kitu tunachoweza kumuongezea, lakini tunaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Ni kuonyesha namna Mungu wetu tunavyomwandama.
Ni kutambua ile siku kwamba ni siku ya kipekee. Tunafanya hata sisi watoto wanafanyiwa birthday, watu wanafanyiwa birthday, watu wanaleta zawadi nyingi mbalimbali. Kama tunaweza tukafanya hivi kwetu wanadamu, kwa nini tusipeleke sadaka kwa Mungu kwa ile siku kuu ambayo tunajua kwamba Yesu Kristo aliyozaliwa? Hatutaki kujua kama wengine wanavyo challenge yo hakuzaliwa siku. Tunachojua Yesu alizaliwa. Kama tulikubaliana lolote utakayoyafunga duniani na mbinguni yatafungwa, lolote utakayoyafungua duniani na mbinguni yatafunguliwa, kwamba tutakuwa tunasherehekea siku ya kuzaliwa Yesu Kristo tarehe kama hizi. Basi ujue ni kwamba kabisa swala si kwamba hiyo tarehe haiko sawa, iko sawa. Swala Yesu alizaliwa, swala mkombozi wetu alizaliwa. Sasa tunaona sasa katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 31 mstari wa 3, sadaka za sikukuu zilizoamriwa. Mambo ya Nyakati wa Pili 31 mstari wa 3 anasema, tena akaweka sehemu ya mfalme ya mali ya matuo ya Bwana. Tena akaweka sehemu ya mfalme ya mali zake kwa sadaka za kuteketezwa, yani sadaka za kuteketezwa na za asubuhi na jioni, na sadaka za kuteketezwa za Sabato, na sadaka za mwezi mpya, na sikukuu, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana. Kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana kwamba sikukuu watu walete sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo ziko sikukuu ambazo ziliamriwa, ambavyo sisi kama Wakristo au kama watu tunaoamini Mungu tunasema lakini hii ni sikukuu ya Pasaka. Ni vizuri kama familia kabisa kugawa bahasha, si kule kanisani. Yaani kama kuna baba wa familia au mama wa familia, kuwagawia watoto wake bahasha, kuwaambia leo ni siku ya kipekee, tunaenda kutoa sadaka kwa Mungu. Ni sikukuu kama sikukuu ambayo ni kubwa kwa Mungu. Achana na kama watu wanaweza wakafanya vitu vya ajabu kwenye masikukuu ya mashetani. Kuna masikukuu yale yanaitwa sijui Halloween huko. Unaona watu wakipita huko wakiombaomba vitu fulani fulani, vitu fulani fulani. Kwa nini hii sikukuu watu wasifanye serious hivi vitu vya Mungu? Kwa nini watu wanavipunguza nguvu? Kwa hiyo kuna namna ambavyo utagundua kabisa. Biblia inasema, Yesu akasema wana wa dunia hii wana hekima wayafanyapo mambo yao, maanake wanayafanya kikamilifu, wanayafanya kwa kumaanisha. Lakini wana wa Mungu huwa wanayafanya kwa kupapasa papasa, yaani wanafanya kwa uvivu uvivu. Kwa hiyo ni swala ambalo kabisa leo tu ni Pasaka, hebu tukatoe sadaka. Ni kitu cha kujadiliana mume na mke, ni kitu cha kujadiliana familia, tunapeleka nini kwa Bwana. Hizo ni sadaka za sikukuu zilizoamriwa. Ziko sadaka nyingine zinaitwa sadaka za nadhiri, sadaka za nadhiri au nyapo. Ninaenda haraka haraka tuweze kuzijua tu na tutaruhusu maswali. Sadaka za nadhiri au nyapo, au kwa lugha nyingine zinaitwa kiapo au zinaitwa kitanzi. Ifikiria sadaka inaitwa kitanzi. Kwa hiyo mtu anajifunga na watu wajui hicho ni kitanzi kabisa. Mungu atuondolee vitanzi vyote ambavyo labda tuliviweka. Unajua mtu anaweza akaahidi mahali kwenye kanisa fulani, baadaye akachukia lile kanisa akaondoka, na anasema na sadaka yangu sitoi. Sikiliza, hukuahidi kwa kanisa, hukuahidi kwa mchungaji, uliahidi kwa Mungu. Hiyo sadaka hata uhame ukasema naenda kusali huku, naenda kusali huku, lazima utoe hiyo nadhiri. Hiyo nadhiri kwa kweli, hukuahidi kwa yule mchungaji, hukuahidi kwa lile kanisa, ni kwamba ulitoa, uliahidi kwa Mungu. Ni kifungo kile, ni kiapo kile, ni kitanzi kile. Hesabu 30 mstari ule wa kwanza na wa pili, alafu pia andika Mwanzo 28:20. Hesabu 30 mstari wa kwanza na wa pili, Mwanzo 28:20. Anasema Hesabu 30 mstari wa kwanza na wa pili, kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloniagiza Bwana, ndilo aliloniagiza, sio kwamba nimejisemea mimi mwenyewe. Jamani, nasimama mbele yenu wana wa Israeli, ndivyo Musa alivyosema. Neno hili ndilo aliloniagiza Bwana. Mstari wa pili, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri na atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo. Kwa hiyo kuna watu wenye vifungo vya nafsi, hawajui nini kinaendelea kwenye maisha yao, hawajui hata magonjwa yametokea wapi, hawajui shida imetokea wapi. Kumbe nadhiri ni kujifunga nafsi, ni kuifunga nafsi kwa kifungo. Kumbe kuna vifungo ujifungue mwenyewe. Anazungumza na kufunga nafsi yake kwa kifungo, asitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Yamtokayo kinywani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga, unaweza ukaona ni kifungo kile, ndio maana kinaitwa kitanzi. Sasa Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Katika eneo la kufanya deliverance ni kipengele pia cha kuambia watu kabisa, kuna mahali uliwahi kuahidi kitu kwenye madhabahu yoyote ya Mungu na hukukitoa, kakitoe, kajifungue, no matter you are there or not, lakini uliahidi hivyo, mimi nitasapoti kitu fulani, ukatamka kabisa na watu wakapiga kelele na watu wakasema haleluya. Ile haleluya Mungu apokei, huwezi ukamblackmail Mungu. Watu wakapiga na makofi mbele za Bwana. Umeondoka hapo unasema kwanza pale sitoi tena, mimi hata nisijui pale hakuna Mungu. Hakuna Mungu kweli? Wakati unaona kabisa watu wakimwabudu Mungu, watu wakimsifu Mungu, ile ya kwamba wewe unaona hakuna Mungu haina maana Mungu hayupo. Kwa hiyo unaweza ukachukizana na mtu pale, ukachukizana na mtenda kazi, inawezekana ni mshirika mwenzako pale, inawezekana kuna mambo labda hujaona kama yamekupendeza, lakini ikiwa uliahidi kwenye hilo kanisa na ukaahidi kitu na watu wakapiga kelele na watu wakashangilia na wakaweka rekodi, na kushauri kwa jina la Yesu, kajifungue nafsi yako. Unaweza ukakutana na vitu ambavyo ukaombewa ukaombewa na kuombewa ukashangaa viondoki, lakini kumbe kuna nadhiri umeweka kwa Mungu hukuiondoa. Ndio Musa anasema Bwana aliniagiza hivi. Lakini Mwanzo sura ile ya 30 ya 28, unajua nasoma haya kwa sababu watu wamezoea tu lile neno ukimwekea Bwana nadhiri usikawie kuiondoa. Na uzungumza hivi vitu kwa maagizo ya Bwana sasa kwenye engo nyingine uweze kuiona. Mwanzo 28 mstari ule wa 20. Mwanzo 28 mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia ndiendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae. Mstari wa 21. Nami nikarudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Unaona? Yaani kuna watu wameweka nadhiri sasa, sio kukutoa tu. Wameweka nadhiri, Bwana ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Na Bwana kweli akawa mwaminifu, akafanya na hawakutenda. Hana alimwekea Mungu nadhiri akasema, Mungu ukinipa mtoto ukaondoa aibu yangu, mimi nitamleta huyu mtoto madhabahuni. Na alipozaliwa tu mtoto kilimsumbua Hana mpaka akaenda kwa Eli akamwambia, ninaomba tafadhali, unajua nilimwekea Bwana nadhiri, ile ni swala langu, ninaomba uniruhusu nikamnyonyeshe huyu mtoto, nitakapomwachisha ziwa nitamleta huku madhabahuni kama nilivyomwahidi Bwana. Wakati tunapopita kwenye wakati fulani fulani, ni rahisi sana kutamka vitu mbele za Bwana. Bwana ukinipa hiki nitafanya hivi, Bwana ukinifanyia hivi nitafanya hivi, lakini unajikuta kwamba watu hawawezi kufanya, na baadaye Mungu huwa anakuonyesha uaminifu wake tu, kwamba Mungu ni mwaminifu hata kama sisi sio waaminifu. Kwa hiyo kwa uaminifu wa Bwana anafanya, alafu anakuonyesha wewe jinsi ulivyo usivyo mwaminifu kutekeleza ulichoahidi. Sadaka nyingine ni sadaka inaitwa ya moyo kupenda. Ya moyo kupenda. Ya moyo kupenda ni kama zile sadaka sasa tunaweza tukawa tunatoa kanisani, unakwenda tu unachukua hiyo, ni moyo kupenda. Leo natoa kiasi fulani, leo natoa kiasi fulani, ni moyo kupenda. Tunaiona katika Walawi sura ile ya 22 mstari ule wa 21 na Wakorintho wa pili sura ile ya 9 mstari wa 7. Hiyo inaitwa sadaka ya moyo kupenda. Moyo wako unakutumaje? Moyo wako unakuagizaje unapotoka hapo nyumbani? Na ili mtu wa Mungu, si swala la kuna watu wanaenda kujua kanisani sasa wakishafika nitatoaje? Lakini si kanisani tu, ni sadaka pia moyo kupenda. Sio lazima uitoe kanisani. Kornelio hakuwa anatoa kanisani. Kornelio ilikuwa inampa moyo kupenda tu, anatoa. Na akashangaa, anaambiwa siku moja sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kwa ukumbusho. Moyo wako unakusukum, unakupa kupenda unapoenda kanisani, unajisikiaje ndani ya moyo wako? Sio swala la kwenda kufika pale kanisani na kusema sasa ngoja niangalie angalie kilichopo ndipo nifanye. Ni hapo nyumbani unajua kabisa leo nakwenda kanisani, kama ninavyojiandaa, ninavaa vizuri, naweka na vitu vyangu vizuri, na pia sadaka ya leo ni hii nitaenda kutoa. Ukishafika utatoa. Kama pale Mungu atakusemesha zaidi ya hiyo, basi inakuwa ni swala la Roho Mtakatifu. Walawi sura ile ya 22 mstari wa 21 anasema, na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani ili kuondoa nadhiri na sadaka ya moyo kupenda. You see, kuna kitu kinaitwa sadaka ya moyo kupenda. Lawi 22:21 anasema, na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu Katika sadaka za amani. Kumbe kuna sadaka za amani ili kuondoa nadhiri, kuna sadaka nadhiri au sadaka ya moyo kupenda, sadaka ya moyo kupenda na ya moyo kupenda katika ng'ombe au katika kondoo au katika kitu chochote. Moyo ndio umekupa kupenda namna hiyo. Hiyo inaitwa sadaka ya moyo kupenda. Na hii ni sadaka ya ambayo nayo pia ni sadaka nzuri mbele za Mungu, kwa sababu moyoni mwako, ndio maana katika swala la kutoa sadaka moyo wako uwe una furaha. Usiende ukamtolea Mungu sadaka na moyo wako ukiwa umekunjamana. Usiende kumtolea mtu sadaka na una neno na mtu. Biblia inasema msimamapo kwanza sameheni. Mtu ana jambo juu ya mtu na aende akatoe sadaka, aache sadaka yake kwanza. Lakini siku hizi watu hawaachi sadaka zao, wako tayari kutoa sadaka, lakini ni kanisa moja, unaweza kukuta huyu azungumzi na huyu, lakini anaamini kwamba sadaka yake inapokelewa. Nikwambie, Yesu hajawahi kukosea. Katika niliwahi kuambia watu na Biblia yangu kuna nimechorea mstari maneno yote Yesu aliyoyasema, nimeyapigia mstari mwekundu kwa sababu ninajua Yesu ni Alfa na Omega. Yesu habadiliki. Unajua kuna mahali Paulo anasema mimi nazungumza kama mimi hapa, lakini hapa ni Bwana. Lakini maneno yote Yesu aliyoyazungumza ni very serious. Yaani huwezi ukayabadilisha, huwezi ukasema lakini unajua pale Yesu akisema amesema kwamba kama hamongei hapo, hebu acha hiyo sadaka yako kwanza, hebu fanya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 7 tunaiona pia. Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Haleluya, jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Kuna sadaka nyingine inaitwa sadaka ya mbegu. Sadaka ya mbegu. Mwanzoni hii sadaka sikuweza kuielewa mpaka Mungu alipokuja kunisemesha kwa jambo langu mwenyewe kwa sauti ya kusikika, nikajua ya kwamba kumbe kuna sadaka ya mbegu. Mwanzo sura ile ya 8 mstari ule wa 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 anasema muda nchi idumupo, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa hari wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusini ya kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majira ya kupanda na kuvuna. Kwa hiyo kuna mbegu pia ambazo sadaka inaitwa sadaka ya mbegu, sadaka ya mbegu. Wakorinto wa pili mstari wa 9 pia na wa 6 anasema apandaye haba atavuna haba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 6 anasema apandaye haba atavuna haba. Lakini pia katika Mhubiri sura ile ya 11, katika Mhubiri sura ile ya 11 mstari ule wa 6 tunaiona tena hiyo sadaka ya kupanda na kuvuna. Mhubiri sura ile ya 11 mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au kama zote zitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuna sadaka za mbegu. Yaani unasikia tu ngoja nipande mbegu yangu kwa Bwana. Unajua kuna watu wanasema nikipanda lazima nivune. Yaani nikipanda hiki wanaanza kusubiria kuvuna. Wewe panda, Biblia inakwambia wewe panda tu asubuhi, ukisukuma kupanda mchana panda, panda jioni kupanda. Kuna ambazo zinaota kwa sababu hujui ni ipi itakayoota. Maana yake pia kuna mbegu ambazo haziotagi. Ni vizuri pia uongozi upande wapi, kwa sababu hakuna mkulima ambaye ni mjinga anayechukua mbegu zake na kwenda kupanda vichakani. Hakuna mkulima anayechukua mbegu zake bila kwenda kupanda bila kutayarisha shamba. Kwa hiyo mkulima, si swala la mbegu kuwa nzuri, si swala la ubora wa mbegu, ni swala la pia la ardhi ambayo unapanda imekaaje. Kwa hiyo kuna mbegu ambazo pia unapanda unavuna sawasawa vizuri sana, mazao mengi, mazao bora, kulingana ya kwamba ardhi uliyopanda imekaaje. Kwa swala la kupanda na kuvuna ni swala pia la kumsikiliza Roho Mtakatifu, mbegu yangu niipande wapi? Kwa hiyo Roho Mungu akikwambia mbegu yako panda hapa, unapanda. Kwa sababu pia unaona katika Mhubiri 11 mstari wa 6 nilivyokuambia nikasema kwamba neno la Mungu linasema panda mbegu zako asubuhi, panda mbegu zako mchana, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana we hujui ni zipi zitakazofanikiwa, ni hii au ni ile. Kwa hiyo ziko ambazo pia hazifanikiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sadaka nyingine sasa, tunapoenda kumaliza sadaka ya ambayo nilisema ni sadaka ya maskini, wajane, sadaka ya maskini, wajane, yatima na mgeni. Hizo ni sadaka pia, kwamba lazima kuweza kutambua maskini hupewa sadaka, mjane hupewa sadaka, mgeni hupewa sadaka. Manake mgeni hukirimiwa. Na mahali pengine anasema nyinyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Tutaona baadaye kidogo kwenye hilo eneo la maskini na mgeni pia. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 15, pale anazungumza kwa habari ya sadaka hizi zote utazikuta pale Kumbukumbu la Torati sura ile ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 11. Zimezungumzwa sadaka nyingi sana pale ambazo siwezi kuzisoma zote, ndio maana mstari huu ni mrefu. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 11, akizungumza kwa habari ya sadaka za wajane. Utakuta wajane wako hapo kwenye Kumbukumbu la Torati sura 15 mstari wa kwanza hadi wa 11, maskini wapo hapo, yatima wako hapo, mgeni yuko hapo, zimekusanywa zote hapo. Lakini tukiangalia pia kwenye eneo la maskini, Wagalatia sura ile ya 3, Wagalatia sura ile ya 3, kuna kitu ambacho pia kwenye eneo la maskini kipo. Kuna wakati Paulo alikwenda huko, akaenda kuhubiri huko na huko, na aliporudi alikuja kukutana na wakina Petro na wakina Yakobo, Petro na Yakobo. Na kitu anachozungumza Paulo pale, Paulo anazungumza kwamba kwenye Galatia sura ile ya pili, ni Wagalatia sura ya pili, unaweza kurekebisha hapo, Wagalatia sura ya pili mstari ule wa 10, kuna kitu utakiona pale cha ajabu sana. Wagalatia sura ya pili mstari wa 10 anasema hivi: ila neno moja tu walitutakia tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Ukitaka kupata vizuri, tuangazie kuanzia mstari wa 9, kuanzia mstari wa 9 wa Galatia sura ya pili, mstari ule wa 9 hadi wa 10 anasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa Yakobo na Kefa na Yohana, ambao walikuwa wanaonekana nguzo, anasema wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Angalia kitu Yakobo, Petro na Yohana walichomwambia Petro na walichomwambia Paulo na Barnaba. Ila neno moja tu walitutakia tuwakumbuke maskini. Alafu anazungumza, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Paulo anazungumza pamoja na kuhubiri injili ya tofauti na namna tofauti, ninawakumbukaga maskini, nina bidii sana ya kumbuka maskini. Kwa unaweza ukaona ni kitu ambacho kinatuhusu sisi watumishi wa Mungu, kama Petro, Yakobo na Yohana ambao Biblia inawazungumza kama nguzo za kanisa, walilifanya jambo hilo na wakamuhusia Paulo, kwa sababu Paulo sio mtu aliyekuwa ametokana na wale mitume 12 Yesu aliwachagua. Alikutana na Yesu kwa akiwa anaitwa Sauli. Kwa kuna vitu alikuja kuvitafuta tafuta kwa wale nguzo. Wao wakamwambia, basi tunakuhusia kitu kimoja katika kuhubiri kwako, wakumbuke maskini. Yeye anasema nimekuwa na bidii. Bidii manake nimekuwa nafanya sana kwa kukumbuka maskini. Wako maskini wanakaa huko barabarani, na tunaweza tukapita tukawacha tu, lakini napenda nikwambie swala si kwamba anatumiaje sadaka yako. Swala Biblia inasema wape maskini sadaka. Na tunapotoa tusitoe kwa mtazamo tunatoa kwa mtu. Hapo ndipo penye shida. Ukitoa kwa mchungaji unasema nimempa mtu. Tena mtu anaweza akasema yule amekula sadaka zangu sana. Ni huzuni sana. Ni huzuni sana. Yule mchungaji yule kala sadaka zangu sana. Kumbe ulikuwa unatoa kwa mchungaji, kumbe ulikuwa unatoa kwa mtu, kumbe ulitoa kwa Mungu. Wakati Kornelio anawapa watu sadaka, yeye alikuwa anawapa watu. Mungu akamwambia zimefika mbele zangu na kwa ukumbusho. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukamwona hata amevaa suti pale. Ile suti nafikiri ni ile sadaka yangu. Kwa haziko namna hiyo. Tuwe na mtazamo positive kwamba Mungu hawezi kuja huku duniani na kuja kuchukua sadaka. Dhahabu na fedha na almasi na kila kitu ambacho tunacho ni cha Bwana. Ni utaratibu Mungu aliouweka tu kwamba watu wajibarikie, watu wajibarikie kwa mtumishi wa Mungu. Anasema atakayempokea huyu na kuwapa ngoa moja ya kikombe cha maji ya baridi, dhahabu hiyo haitamuondokea kamwe. Wajibarikie kwa yatima, wajibarikie kwa mjane, wajibarikie kwa maskini. Kwa hiyo watakapojibarikia huko, Mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu, mwenye chakula ampe asiyekuwa na chakula. Ndicho Mungu na Yesu alisema sasa nitakaporudi ndipo nitakapofanya hukumu ya namna hiyo. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unapotoa sadaka yako lazima mtazamo wako uwe positive. Mtazamo wako usiwe negative. Sadaka yako wewe ukishatoa, wewe usiedit sadaka yako. Sadaka yangu kwanza imefanya nini? Hivi alienda kufanyia nini ile sadaka? Mchungaji, bado unayo sadaka yangu? Wewe ninakupa hii sadaka, uhakikishe wewe weka mtazamo wako kwa Mungu. Mimi natoa kwa Bwana na nitapokea kwa Bwana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hizo tu ni aina za sadaka ambazo kwa neema ya Mungu nimezijua, lakini sadaka nyingine sasa ni sadaka ya msukumo wa ndani. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu, na Mungu atutunze na Mungu atupe neema kutembea katika mapenzi yake katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vicent wa huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani kutoka pale Sinza, Dar es Salaam, Tanzania, kwa pamoja nasi katika majuma haya mawili. Somo kubwa naweza nikasema la kwanza katika ile series ya yale ambayo yaliombwa, na tunashukuru Mungu kwa tumeweza kuideliver. Somo la kwanza ni sadaka hili, na title yenyewe ilikuwa ni Zielewe Aina za Sadaka. Zielewe Aina za Sadaka. Namshukuru Mungu kwamba tumeweza kujifunza mengi kabisa, na katika kipindi hiki ambacho tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu, basi kwa wale ambao tuko katika kipindi kwa hivi sasa, laini yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu, utakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, and then utaweza swali lako ndani ya dakika 3. Atakayejibu kama atakuwa ni Mwalimu Valence ama mwingine, tunampa dakika ziada, pata dakika 4. Mwalimu, kuna swali lilikuja moja kwa moja studio, nitaanza na hilo. Ile aina nafikiri naeleweka, lakini nafikiri naweza nikaona dukuduku lipo. Umesema aina ya sadaka mojawapo ni ya kutolea maskini, wajane na yatima. Hilo nafikiri linajieleza vizuri sana, lakini kwa sema Biblia kumpa mgeni, hawa wengine watatu wanaonekana kama ni watu wenye uhitaji. Mgeni, kuna ambao wanaweza kawa ni mgeni wa kawaida sana uhitaji au vipi? Labda nikiweka scenario, kwa sisi ambao tumetoka nyumbani sasa tumezoea mtu anapokwenda kutembea kwa mjomba, kwa shangazi, kwa babu, kwa whatever you, wakati wa kutoka anaweza akakunja kitu katika kiganja chako akasema kwamba hii ya machungwa huko unakokwenda. Nakumbuka dada yangu mmoja Angela, jina la mwisho Kapuni, akae mbali na pale maji yalipo, alikuwa anapenda sana kutembelea tembelea ndugu na jamaa na marafiki, na hii huwa kinatokea. Sasa huyo anayetoa, hiyo ni sadaka ama ni zawadi? Umempa, mara nyingi anapewa vijana ama mtoto, unampa, hiyo ni sadaka aliyotoa ama ni zawadi? Karibu mwalimu.
Asante sana Ajeri. Hii sadaka ya mgeni. Kwanza Biblia haijasema ni mgeni wa aina gani, isipokuwa ni mgeni kwa utambulisho, ni mgeni ambaye amefika nyumbani kwako. Sasa huyu anayepokea namna hiyo, labda tunaweza tukajifunza kwa pale kwa Kornelio. Hakuna mahali ambako Kornelio alikuwa anafikiri ni sadaka anatoa. Yeye alikuwa anawapa tu watu vitu, na akashangaa kule mbinguni imerekodiwa kama sadaka. Sasa mtu anapokuja kwako, labda huyo sasa amempa kitu, yeye unajua sadaka ni nia. Sadaka ni nia ya mtoaji. Nia, kinachofanya kitu kinaitwa sadaka ni ile nia ya mtoaji. Kwa hiyo kama nia ya mtoaji ilikuwa ni nia ya kumkirimu yule mtu, hiyo itaitwa sadaka. Lakini kama nia ya mtoaji ilikuwa tu ni kumpa, nimpe tu, inaweza ikabaki kama zawadi. Lakini kama nia ya mtoaji, kwa mtu akishagundua sasa kama hivi kwamba kumbe kuna sadaka ya mgeni, kwa sababu kinachofanya kitu kinaitwa sadaka ni ile nia ya moyoni ya mtu kutoa kile kitu. Kwa mfano mtu anaweza akasema ngoja nimpeleke huyu mgeni akale lunch. Ni sadaka, yani moyoni anawaza nitoe sadaka yangu kwa njia ya lunch. Nitoe sadaka yangu kwa njia ya dina. Unaona? Ni tofauti na yule labda amekutana na mtu anataka muombe kitu fulani, alafu anasema ngoja nianze kwanza kwa kumpa chakula. Unaweza ukaona hiyo sio sadaka kwa sababu ni kitu chenye mtego. Au wale labda tunazungumza vijana, labda anamwambia nini hivyo, anataka kuanzisha mahusiano ya kuja labda kuona, au mahusiano hata yale mabaya, anaambia tukapate dina au tukale lunch. Unaona ni nia yake. Mungu anaangalia nia. Kwa hiyo pale sio sadaka, kamlisha nia.
Baadaye anamlisha ile nia, anakula kile hakiwezi kuhesabiwa ni sadaka kwa sababu ni mtu mgeni kwake. Kwa hiyo ni kile ile nia ya mtoaji ndio inayofanya kitu kinaitwa sadaka.
Wow.
Hii kama nimejibu sawa sawa, na labda kama kuna mwingine anaweza akaweka jambo hilo vizuri. Barikiwe sana.
Amen. Asante sana katika hilo, na imani kwamba ulijibu vizuri, na watu wengi tayari hapo watakuwa kuna taa imewaka kichwani kuona kwamba wow, kumbe kuna sadaka ambazo aidha walikuwa wanazipokea ama walikuwa wanazitoa bila kujua baadhi yao kwamba wametoa sadaka. Asante sana katika hilo, nafikiri umeeleweka vizuri kabisa. Naam, angalia simu yako mpenzi msikilizaji, alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, utakuwa hewani kwa dakika 3 hizo swali lako, kama vile ambavyo dadangu kutoka pale New Jersey amefungua laini yake. Karibu.
Amen, amen. Asante sana kaka Jerry, asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Vicent kwa somo zuri sana sana sana, vingine kweli hata mimi nimevifahamu. Mimi ninaomba kwenda kwenye ile sadaka ya kwanza, ile ya msukumo. Utafanyaje kama ni kitu umekiombea na ukapata breakthrough kwamba uende ukatoe sadaka aidha kwenye huduma au kwenye kanisa au kwa mtu, lakini unapokwenda kutoa ile sadaka yako yani ikakataliwa au mtu akakupotezea tu, sasa utafanyaje na ile sadaka wakati wewe una imani kabisa kwamba umemuomba Mungu na amekuelekeza mahali pa kuipeleka, lakini unapotakiwa kuipeleka ni kama haijakubalika? Utafanyaje katika situation kama hiyo? Amen.
Amen. Naomba nibaki na wewe kwenye kupotezea, nafikiri imeeleweka, but umesema haikupokelewa, haikukubalika. Naomba ufafanue. Umeweka watu wakasema tupokei.
Maybe wewe kaka Jerry nakupigia simu na kuambia kwamba nimesukumwa kutoa sadaka kwako, lakini wewe yani ukaonekana kama yani hauko tayari yani, alafu wala yes, yeah.
You're not comfortable kupokea. Okay. Okay. Amen. Asante sana katika hilo. Nitaka ni make sure kama mwalimu amekupata moja kwa moja katika swala hilo kutokupokelewa ama kupotezewa. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Ya ninachojua Mungu akikusukuma kutoa sadaka, kitu cha kwanza Mungu anachofanya pia ni kutengeneza mazingira. Ni kutengeneza mazingira pia ya pale ambako unatoa ile sadaka. Kwa mfano sasa umeambiwa akampe mtumishi fulani sadaka, na ni Mungu kabisa amekusemesha, uwe na uhakika hata ule mtumishi anaweza akawa na hiyo signal ya kupokea ile sadaka. Ila nje ya hapo, kama kweli Mungu amekusemesha utoe sadaka labda kwa huyo mtumishi na kwa hiyo kanisa, na ukafika ikakataliwa au akaipotezea, na ni kweli Mungu ndiye aliyekusemesha utoe, we huna hatia. Huna hatia na sadaka yako itakuwa imepokelewa kwa sababu ya ile nia ya ndani ambao tayari, kwa sababu sadaka inahesabika kuwa ni sadaka tokea ulipoamua moyoni kuitoa. Kwa mfano, unatoka pale nyumbani unasema nikifika kanisani nitatoa $100. Ukawa na nia hiyo, labda $100. Ukafika pale kanisani ukatoa $10. Utaenda nyumbani ukiwa unaugua rohoni, kwa sababu ulipowaza tu moyoni nitatoa, haikuwa yako tena. Ndio maana unaona Mungu hakumhitaji tena kumchukua Isaka, kwa sababu katika ulimwengu wa roho Ibrahimu alipoamua kumtoa moyoni, tayari alikuwa tayari ile sadaka Mungu alishaipokea. Ndio maana pale tu alibidi tu achukue ule kondoo, kwa sababu tayari moyoni. Ndio maana nasema kama mlivyokusudia moyoni. Kwa kama Mungu kweli kanisemesha nikampe huyu sadaka, na mimi nikafika akaikataa ile sadaka, na mimi na uhakika ni Mungu, sina hatia wala siwezi kuilazimisha ile sadaka. Isipokuwa ni kama nilivyosema, Mungu pia hutengeneza mazingira ya kupokea sadaka. Ndio maana Kornelio alipokuwa amemwita Petro aje, unaona wakati wale watu walipoenda kumuita Petro, hata wako njiani tu pale nje tayari Mungu anaanza kumsemesha Petro kwa kapu kushuka, kapu lile linashuka.
Kwa hiyo anaambiwa chinja ule. Kwa hiyo alipokuja kuambiwa nenda, haikuwa na shida kwa sababu tayari alikuwa na hiyo signal. Lakini hata yule anaitwa Anania alipoambiwa nenda kamwekee Sauli mkono, haikuwa kitu kigeni kwa Sauli, kwa sababu ye mwenyewe Yesu alimwambia, na huyo Sauli unaenda kumwekea mkono, tayari ameshaona kwenye maono mtu akimwekea mikono akimwambia Sauli upate kuona. Kwa hiyo Anania alipofika pale akamwambia Sauli, nimetumwa na Bwana nikuwekee mkono. Haikuwa kitu kigeni kwa Sauli, kwa sababu hata yeye alishaona akiwekewa mkono wa namna hiyo. Kwa ni mahusiano tu ya mtoaji na pale ambapo unaitoa ile sadaka. Ngoja nikwambie, mtu akikataa sadaka yako Mungu aliyokuelekeza kwa chuki au kwa mtazamo negative juu yako, na unajua ni Mungu Jehova amekusemesha, we una shida. We sadaka yako ulishaitoa, kwa sababu sadaka yako inapokelewa kutoka moyoni. Mungu akubariki sana. Amina.
Amen. Amen.
Amen, amen. Amen.
Asante sana. Na kwa amen kubwa hiyo nina ikiashiria kwamba tuko pamoja, dadangu Olivia kutoka pale New Jersey.
Kabisa kabisa, tuko pamoja kakaangu. Amen. Asante sana mwalimu.
Amen. Asante sana katika hilo. Dawati la Bible Study lipo tayari kuipokea. Signal zetu zipo juu kabisa 5G, ukiwa tayari. Haya, nikaribishe mtu mwingine. Nafikiri tuna dakika ambayo tunaweza tukapata swali lingine hapo. Unabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6. Utakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, dakika 2 mpaka 3 za kutosha kuweza kuuliza swali lako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sikio zangu zimemsikia nafikiri dada Salome kabla ya mtumishi Mangesho, basi nitaanza hivyo kwa dakika hizi zilizopo. Karibu dada Salome.
Amen. Asante sana kaka Jerry, na nimshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa somo zuri kabisa la sadaka. Mimi nina swali pale kwa ile sadaka ya mgeni. Kwa mfano kama nimepata mgeni nyumbani kwangu, sijampa chakula, sijampa pesa, lakini akaniomba labda nimpeleke sehemu, nikazunguka naye kama masaa 5 sasa, au masaa 3 au 4. Hiyo ni sadaka na yenyewe pia au ni kupoteza muda? Hiyo ni nini mtumishi? Naomba unisaidie. Na yenyewe inaitwa sadaka au ni nini? Amen.
Kwanza inani yako nitaijibu kimaandiko, nitaijibu kwa Waebrania 13:2. Waebrania 13:2 nitaijibu hapo. Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa pili anasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Unaweza ukaona hilo, najibu swali lako. Msisahau kuwafadhili wageni. Hilo jambo lako la kwenda kumzungusha mgeni, ni kweli umemfadhili, hiyo ni sadaka kabisa, isipokuwa usimzungushe kimanung'uniko. Yaani uwe umejitoa kweli kwamba huyu ananipotezea muda, huyu harakisha basi, nini. Yaani ni kwamba kama ni sadaka ya muda uitoe kweli kweli. Ndio wanasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa nini anazungumza wengine walikaribisha malaika? Anazungumza kitendo cha Ibrahimu na Sara. Walipita wale malaika kwa jinsi ya maumbile ya wanadamu, na wao wakasema tu ngoja tuwakarimu. Ibrahimu anawaambia Sara, hebu chukua, angalia mwana mbuzi huko, hebu tumtengeneze, mtengeneze haraka vizuri tu wape. Hawakujua ni malaika, baadaye ndio walikuja kujifunua kumbe ni malaika. Hiyo ni sadaka dada yangu kabisa, ni sadaka ya muda, sadaka ya muda kabisa umeitoa, na sio sadaka ndogo. Isipokuwa kama nilivyokuambia, hiyo sadaka isiwe na manunguniko. Hiyo sadaka usiseme, usianze kutembea huku unanungunika amenipotezea muda. Ukishaanza kuijadili ndani ya moyo wako.
Amen, amen.
Amen, amen. Asante sana mtumishi, nashukuru.
Amen. Asante sana mtumishi, najua laini yake imedrop, atajitahidi kurudi. Nikushukuru sana dada Salome kwa swali lako zuri hilo. Wakati tunamsubiri mwalimu afike, na wakati mtumishi Mangesho anajiandaa kuja kuuliza swali lake, labda nikumbushie tu kwamba mwezi wa 3 tuna kongamano letu la 10 hapo Dallas, Texas. Umesikiliza jibu la mwisho hapo, so unaweza ukaona ninapokwenda.
Suala la muda, ukitolea muda wako usaidie wengine ride, kumbe ni sadaka. Kwa hivyo opportunities ziko nyingi tu za kuweza kutumika na Mungu kuweza kusikiza sadaka yako. Studio tunamwona mwalimu kama amerudi.
Yes.
Amen, asante sana.
Yupo mtumishi, yupo.
Basi amen, asante sana. Nafikiri mtu wa mwisho kuuliza swali kwa siku ya leo, kwa sababu ya muda, atakuwa ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho. Amekuwa patient akisubiri pale yake ikimulika. Basi nikukaribishe mtumishi, karibu.
Asante sana kaka Jerry, nashukuru sana kwa basi zima la Bible Study. Pia nimshukuru Mwalimu Valence kwa somo zuri sana sana la sadaka, nimejifunza mambo mengi. Swali langu kuhusu sadaka, mtumishi wa Mungu, kwa mfano unakuta imekwenda kwenye ibada na mtumishi wa Mungu anasema kwamba kitu kama hivi, mfano nasikia Roho wa Mungu ananiambia kwamba kuna watu watano hapa ambao watatoa sadaka ya shilingi, mfano let's say dola 100 100 au dola 500. Au unasikia wakati mwingine labda unaangalia TV anasema God is telling me kwamba kuna watu watano ambao mtapanda mbegu ya 1,000 1,000. Na unakuta wakati mwingine anavyotamka hivyo, yani inagonga, yani unaona, si kuelezea, yani all of a sudden kama mtu unajisikia unataka kutoa. Kwa hiyo hapo una handle vipi inapokuja kwenye situation kama hiyo? Lakini namba moja, je, kweli amemsikia Mungu au anaweka vitu, yani kosa langu nalenga katika hilo eneo hilo, namna ya kurespond. Lakini labda niongezee, je, kuna kitu kama hicho kwamba mtu anaweza akamwambia mtumishi wa Mungu kwamba Mungu akamwambia mtumishi wa Mungu kwamba kuna watu 20 hapa ambao nasikia Mungu ananiambia kwamba mtatoa let's say milioni moja moja au kitu kama hicho, na kama ni kweli mtu unatakiwa kurespond vipi unaposikia wito kama huo? Amen.
Amen. Na wakati mwalimu anaingia hapo, nichomeke part C. Kama nikijazia kwa Mangesho pale, mtumishi amesema Mungu amenionyesha kuna watu watano watatoa milioni milioni, and then mwisho wa siku tunaona walionyanyuka ni watatu tu. Je, kuna wawili wamekaidi ama mtumishi wa pale mbele alikuwa naunga kivyake? Karibu.
Asante sana mtumishi Mangesho. Unajua unapofundisha kitu alafu mtumishi anauliza swali, lazima umuombe Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu watumishi tunajua vitu vingi pia na tunapewa kwa sehemu. Sasa kwa hili kwamba kweli mtumishi amesikia, hakuna mtumishi anaweza akalisemea, kwa sababu ukilisemea hajasikia, maana yake basi we ndio Roho Mtakatifu. Yaani unataka kuwa Roho Mtakatifu wa mtumishi, au we ni Mungu. Sasa unasema mimi am God, huyu mtumishi hajasikia. Kwa inabaki bado ni kitu ambacho cha huyo mtumishi, alimsikiaje Mungu akisema hivyo kwamba kuna watu hapa watatu au watano wanatakiwa watoe kitu cha namna hii. Kiukweli ni kitu ambacho kwetu tunatakiwa kwanza kuwa makini. Usitoe sadaka kwa sababu mtumishi amesema. Toa sadaka kwa namna ulivyojisikia wewe moyoni. Kuna mtumishi akisema hivyo, wewe umesikia kutoa, lakini mwingine anaweza akasikia kuugua moyoni. Kama vile kuna, unajua watu wana roho wa Mungu. Kuna watu wanafikirigi roho, unapowahubiria watu hawana roho wa Mungu. Kumbuka huyo roho unayetumika naye madhabahuni pia yuko kwa watu baadhi baadhi. Kwa ukisema kitu ambacho hakipo, kuna watu watapata signal hii, hii haiko sawa. Na roho huleta kuwasiliana. Kwa mfano Mariamu alipoenda kwa Elizabeti, alipomsalimia kulikuwa na hali fulani, anasema niliposikia sauti yako kitoto kichanga kikaruka tumboni mwangu. Ni kama walikuwa hawa watu wana roho moja. Yesu yuko ndani ya tumbo la Mariamu na Yohana Mbatizaji yuko ndani ya tumbo la Elizabeti. Sasa anaposema kitu cha namna hiyo mtumishi huyu kwamba kuna mtu anatakiwa watoe dola 10,000 10,000 au dola 5,000 au dola ngapi, ni kitu cha kuwa makini sana, kwa sababu pia mtu anaweza akasema kwa roho wa Mungu ni kweli. Mtu anaweza akasema kwa mawazo yake, mtu anaweza akasema pale kwa kusoma mazingira. Kwa ni kitu ambacho msikiaji aliyesikia ndiye anatakiwa aweze kung'amua moyoni, kweli mimi wakati mtumishi anahubiri hapa, kwa sababu yeye amesema kuna watu Mungu ameniambia. Kama kuna watu Mungu amewaambia, basi hao watu Mungu alishawagusa.
Yaani hao watu, yani si mtumishi aseme Mungu ameniambia. Ndio maana nikatoa kitu hiki cha unabii, zinaendaga mara mbili. Unaona, nikasema yule Anania anakwenda anakutana na Sauli, ana taarifa kwa sababu ameona mtu akimwekea mkono. Huyu wanaenda kumuita Petro, Simoni Petro, yuko kwa Petro mtengeneza ngozi, tayari Mungu ameshamsemesha kwa lugha fulani anaelewa. Kwa hilo jambo ni lazima kile kinachotamkwa. Kwa hiyo usiende kwa mhemko. Umesema anaweza akasema ni watano wakatoka watatu. Wakati mwingine anaweza akasema ni watano wakatoka 20. Hata zaidi wametoka. Kwa hiyo vitu vingine ni mahali ambako mara nyingi sasa inaweza ikawa bahati mbaya, labda tuko kwenye kusanyiko ambalo labda kuna wachanga wengi pia. Unajua watu wachanga ni watu wana hofu ya Mungu kubwa sana. Na hili ni kitu ambacho kama mtu kasemeshwa na Mungu is right. Lakini kama ni makosa, ni mawazo yake, inakuwa sio nzuri, kwa sababu sehemu yenye mchanga yoyote, mtoto mchanga unaweza kumpa kitu chochote. Mtoto mchanga anaweza akanywesha hata sumu, kwa sababu ana chakula. Kwa hiyo ana hofu kubwa ya Mungu. Basi kama Mungu amesema ndio mimi nikatoe. Kumbe hata labda sio Mungu, labda ni mawazo ya mhubiri. Kwa hiyo moja kwa moja nisiende, nisijaji aliyesema, bali nizungumze hivi kwamba aliyesikia amesikiaje? Kwa sababu si swala amesema nani, we ulisikiaje? Ndio maana watu wengi watu wote hawatoki, watatoka wachache. We uliyetoka ukatoa, usije baadaye ukalalamika. Kwa sababu ukutoka kwa sababu usitoke kwa sababu mtumishi amesema. Toka kwa sababu na we umesikia ndani kabisa hali ya kutokutulia, ni mimi, ni mimi. Kama umesikia hivyo, basi inawezekana ni kweli huyo mtumishi kuna kitu Bwana amemsemesha. Nijibu tu kwa namna hiyo. Ili eneo ni eneo ambalo kidogo linahitaji sana usikivu wa Roho Mtakatifu. Lakini nimalizie kwa kusema jambo liwe kubwa kwa wewe uliyesikia, sio aliyesema. Sio aliyesema. Mtu anaweza akasimama pale akaruka juu na akasema says Lord. Kwa hiyo Biblia haijatuambia tukatae unabii, imetuambia tupime. Kwa hiyo tunapima. Mtu anaweza akasema msipime, unajua pale nimesema says Lord. Tunapima, na tunapima kutokana na amani ya rohoni, amani ya Kristo ipitayo fahamu na akili zote za kibinadamu, ndio itakaoniamua mimi nikatoe ile sadaka au nisitoe. Sio kwa sababu umesema says the Lord. Mimi nimesikiaje? Mimi mtoaji nimesikiaje? Mungu atubariki sana, na kama kuna mtu anaweza kaongezea zaidi, mtumishi wa Mungu anaweza kaongezea.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Kabla sijarudi kwa mtumishi Mangesho, umepata rai hapo kama kuna mtu anataka kuchangia katika hicho Mangesho nambari 6 kwa dakika 2 karibu. Naam, nafikiri kwa ukimya huo ni kwa sababu watu wengi wameangalia kalenda kuona kuna tarehe 25 ya mwezi huu haitakuwa ile ya Christmas hii iliyopita, bali itakuwa ni Alhamisi ya kwanza ya mwezi huu wa kwanza, ambayo inaashiria kwamba ni kipindi chetu cha maswali na majibu mwanzo mwisho kwa dakika 90. Nina imani kabisa kwamba yapo mengine ambayo watu wanadukuduku nayo katika somo hili kubwa zuri la sadaka, lakini inawezekana kabisa kwa sababu wana umoja wanajua kwamba tutapata muda mzuri zaidi wa kuweza kujitanua katika maswali na majibu Alhamisi ijayo. Na katika hilo basi, naomba niwekee nukta kwa sababu ya muda, nichukue nafasi hii kumshukuru tena mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vicent wa huduma ile ya Nuru Yang'aa Gizani Sinza pale Dar es Salaam Tanzania, kwa kuwa pamoja nasi katika majuma mawili somo kubwa zuri hili katika ile series ya yale ambayo mliomba mafundisho kwa mwaka huu wa 2024. Basi tumeanza kudeliver katika somo la kwanza hilo la sadaka. Somo lilikuwa ni aina ya sadaka, na kama kawaida basi kopi yake utaitumiwa usiku wa leo, nafikiri kama saa mawili yajayo kwa sababu ya muda, lakini vile vile utapata nafasi ya kupata kopi nyingine katika channel yetu ile ya YouTube. Kumbuka kusubscribe kule Umoja Church Bible Study, just like that, Umoja Church Bible Study, subscribe, utakuwa unapata recording zetu. Hii kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo kumkaribisha kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza mchungaji kiongozi wa huduma hizi za makanisa ya Umoja, Dr. Absalom Nasua atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration ya mwezi huu wa kwanza upande wetu wa outreach, and then atatuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu tena mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry. Kwanza nichukue nafasi hii Dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, wewe mwenyewe Brother Jerry, Hilda Byabato-Curry na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaofanya ya kutuandalia walimu wazuri wenye weledi katika zile topiki ambazo wanatufundisha. Mungu awabariki sana sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Lakini pia niendelee kushukuru dawati hilo kwamba mnasikia maneno au ushauri wa watu. Neno hili la sadaka lilikuwa ni pendekezo la kwanza kabisa kutolewa na Salome, na mmeweza kulifanyia kazi ikiwa la motomoto. Mungu awabariki sana.
Amen.
Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vicent kwa uwezo wake mkubwa sana wa kulichambua ile eneo la sadaka, lakini pia kuyajibu maswali yote vizuri kiufasaha kwa kutumia maandiko sahihi. Mungu akubariki sana Mwalimu Valence Vicent kwa kazi yako kubwa na nzuri ambayo umeifanya.
Amen, amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, asante sana.
Amen. Na mwisho tuende kwenye declaration yetu ya mwezi huu wa kwanza. Declaration yetu katika madhabahu ya outreach ni kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu katika mwaka mzima wa 2024. Tunajua madhabahu yetu ya outreach inakuwa na mambo mengi sana ya kuombea, na hivyo tunahitaji kuona Roho Mtakatifu anatuongoza katika kuangalia nini anataka tukiombee. Kwa hiyo neno tutakalosimamia ni kutoka Yeremia 33:3 ya kwamba niite nami nitakuitikia, ya kuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwa hiyo madhabahu yetu chini ya Pastor Mangesho na Mwalimu Sofia pamoja na Pudisiana kiongozi wetu wa zone na viongozi wote wa state, basi wanahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu ili Mungu awaonyeshe nini anachotaka wafanye. Twendeni kwa dakika moja kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu yetu ya team ya outreach ambayo iko chini ya Mchungaji Mangesho. Twendeni kwa pamoja. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, umesema tukuite nawe utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, na majira na wakati huu Mungu tunakuita kwa ajili ya madhabahu yetu ya outreach.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, tunakuinua, wewe ni Mungu wetu, tumesema neno lako tukuite nao tukuonyesha tusiyoyajua. Tunaendelea kutumika Bwana kwa ajili ya madhabahu hii tuendelee
Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu Mungu ukawe juu ya viongozi
kweli.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tuko tena mbele zako kwenye madhabahu ya Outreach.
wetu, Pastor
Baba, tunapokuja kukuita, tunapoomba mwongozo kwa ajili ya
na viongozi wote
Bwana
vipindi, maombi yanayofuata katika mwaka huu mzima, ni wewe uliyesema kwamba tukuite nawe utatusikia na utatuonyesha mambo yaliyo makubwa na magumu tusiyojua.
Bwana Roho Mtakatifu aliye aongoze katika wafanye. Tunakutana
Baba, katika jina la Yesu tunakuomba utuonyeshe Baba, Roho Mtakatifu katuongoze, kwa sababu sisi kwa akili zetu hatutaweza.
Bwana Yesu nyama
Mungu wa mbinguni, tukuomba waongoze viongozi wetu, muongoze mbeba maono, ili Baba wanapokaa kupanga, Roho Mtakatifu akawe ni nguzo yao kuu katika maombi yote yanayofuata kwa miezi 11 inayofuata ya mwaka huu.
kuombea jina la Yesu. Mungu
Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu.
atuongoze yako.
Amen, amen.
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 Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo njema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen.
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 Amen, amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kuongoza katika declaration pamoja na kuletea kipindi kwa sala ya jioni. Basi dawati lichukua nafasi nyingine tena kumshukuru mtumishi wa Mungu mhubiri na mwalimu Valence Vicent kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma haya mawili, especially kwa kuamka alfajiri na mapema. Wakati kipindi kinaanza ilikuwa ni saa 10, ameingia saa 10 kasoro dakika chache katika kipindi hiki alfajiri kutuweza kutufundisha. Kuchukua nafasi hiyo kuwashukuru wale ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo. Dada Salome kutoka pale Dallas, Texas, dada Olivia kutoka New Jersey, swali moja lilitoka kutoka studio jina Kapuni, na swali la mwisho kutoka mchungaji Elisa Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Na mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Wiki ijayo Alhamisi ya kwanza ya mwezi huu wa kwanza utapata nafasi ya kuwa nasi kwa dakika 90 za maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Prayer itakuwa hewani kama kawaida 12 za asubuhi kwa saa za pale Texas. Kwa niaba ya wenzangu wote na leo tuko full house kwa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na dada Hilda Byabato-Curry wakiwa pale Dallas, Texas kwa siku ya leo, Brother Jimmy Msemo akiwa Kentucky, mimi nazungumza nikiwa state ya Ohio. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu cha Bible Study. Amen.
Amen.